Endelea kustay na sisi hapa hapa ndani ya Leo TV ili uweze kujipatia mastori mbalimbali ya kiburudani, kimichezo na kijamii kwa ujumla. Wacha tuzungumze hii issue inayoendelea kumake headline inayomhusisha mzazi mwenzake na msanii kutoka Bongo Tanzania Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha Donna, baada ya kumake headline pamoja na msanii ambaye ni mwigizaji pia ni MWIJAKU, baada ya kuzungumza kwamba yeye ni mzazi mwenzake na Tanasha Donna, ya kudai kwamba mtoto wa Tanasha Donna ni mtoto wake. Ili kufahamu ndani ya taarifa hii ni kusihi kubaki na Leo TV na usiache subscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kama bado hujaweza kufanya hivyo. Ili mradi tu kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kupitia hapa hapa Leo TV. Kumekuwa na tabia ambayo mimi kwa upande wangu nasema kwamba sio tabia nzuri, kwa sababu inaathiri watu wengi pia na inachukulika, yani inamfanya mtu aweze kujisikia vibaya. Hii ni tabia mfano ya mashabiki kumfananisha mtoto wa mtu mwingine na mtu mwingine. Hii imeweza kumtokea mzazi mwenzake na msanii kutoka Bongo Tanzania Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha Donna, baada ya mtoto wake kufananishwa kwamba anafanana na MWIJAKU na huenda kwamba eti MWIJAKU atakuwa amezaa pamoja na Tanasha Donna, kitu ambacho kiukweli huwa kinaweza kuleta madhara. Hii kwa sasa imeweza kumake headline na kumfanya Tanasha Donna aweze kufunguka. Na kwa upande wa msanii kutoka Bongo Tanzania Ray C ameweza kufunguka na kuguswa na issue hii ya MWIJAKU kuendelea kujinadi. Huenda MWIJAKU anatafuta kiki, lakini kiki hiyo inaweza kuumiza watu wengine. Na Ray C aliweza kuandika katika IG yake na kusema kwamba dunia hakuna aliyo kamili, kuna vitu sisi kama binadamu tunafanya vya kipuuzi sana, ila kuna muda mtu inabidi ukue kimawazo na kiakili pia, na ni lazima ujue unachokifanya kwa mtu mwingine atakichukuliaje kibinadamu. This is so wrong in so many levels. Kama baba mwenye familia yake, sidhani kama hii kitu inachekesha. This is unacceptable. Kuna watu wanaathirika kisaikolojia kabisa sababu ya cyberbullying. MWIJAKU hafanyi sawa hata kidogo, na nchi za wenzetu ungekuwa ushawekwa ndani for this. Tanasha Donna get a lawyer and sure this bitch is a nigga. This is a beyond disrespectful. Kama mwanamke naboreka sana na huu upuuzi. Ifike mahali wanawake tuteteane, sio sawa hata kidogo, haifurahishi wala haivutii. This has to stop. It is not fun at all. Hayo ndo maneno aliweza kuiandika Ray C na kuonesha ni kwa namna gani ameguswa na issue ya Tanasha Donna kwa anavyofanyiwa na MWIJAKU, kwa MWIJAKU kusapoti watu kuwa ukweli, huenda kweli yeye ni mzazi mwenzake na Tanasha Donna. Na Tanasha aliweza kufunguka na kudai kwamba kwa anachokifanya na nili MWIJAKU sio kitu kizuri, lakini pia akasema kwamba asubirie barua kutoka kwa mwanasheria wake ambayo ataenda au maneno yote anayoyazungumza kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuwa mzazi mwenzake na Tanasha ataenda kuyazungumza mahakamani. Ni kweli kwa mimi pia na mawazo yangu, kitu anachokifanya MWIJAKU sio kizuri, na hata mashabiki ile tabia ya kuzungumza kwamba huyu mtoto anafanana na MWIJAKU sio kitu kizuri kabisa, maana kinaathiri watu wengi, na tunajua hizi ni kumbukumbu ambazo zinawekwa. Mtoto anaweza kukua akakutana na hizi kumbukumbu ikawa pia ni bad kumbukumbu. Na kwa upande wa Diamond Platnumz tujiona akifunguka kuhusiana na issue hii, lakini pia kama mzazi alipaswa azungumze kuhusiana na issue hii ili aweze hata kumstopisha MWIJAKU kwa hii issue anayoendelea kuifanya. Nini maoni yako kuhusiana na issue hii? Dondosha comment yako hapo chini uweze kuelezea uelewa wako juu ya issue, na kama wewe ungekuwa ndo Tanasha ni kitu gani ambacho ungeweza kufanya?